Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, jarida la wanawake limeongea na Dr. Ave Maria Semakafu, ambapo naye amekuwa na maoni juu ya siku hii. Kauli mbiu ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.
Kwa kweli kwa sisi wa Tanzania nadhani mwaka huu tunasherehekea siku ya wanawake duniani kwa kama ninavyosema, tunasema ni maadhimisho ya kihistoria kwa nchi yetu. Kwa sababu tumekuwa siku zote mnatualika kwenye tunakaa tunajadili mwaka wa wanawake kitu gani, kauli mbiu, lakini hii ya safari hii tunapoihesabia kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, mwaka huu tunakiona.
Siku ya wanawake duniani imekuwa ikiwakusanya wanawake kutoka sehemu mbalimbali ili kuzungumzia mambo yanayowakabili wanawake na hata kuifanya siku hii kuwa ya kukumbukwa. Je, hapa nyumbani Tanzania, maadhimisho haya maalum yanasherehekewa vipi?
Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa hapa Tanzania, ambako kwetu ni siku ya kihistoria na kauli mbiu ya kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, ambayo kwetu Tanzania ina umuhimu wa hali ya juu sana kwa sababu ya mafanikio tuliyoyapata ya kuwa na rais mwanamke. Ninatamani kuona wanawake wenzangu tukichukua hii fursa tukahakikisha kwamba tunajiongeza na kushiriki katika uchumi wetu wa kati kwa kuingia katika miradi ya kimkakati, kwa kuendesha miradi ya kimkakati, kwa kufungua makampuni, kwa kufungua viwanda. Na hicho kitatusaidia kuhakikisha kwamba kauli mbiu hii na historia ambayo tumeiandika mwaka jana ya kuwa na rais mwanamke imetuletea mafanikio chanya na maendeleo endelevu kwa taifa letu.
Naam, wanawake tunachotaka ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Tumeona kwa hivi karibuni wanawake wameshika nafasi kubwa katika mihimili mikubwa.
Mara nyingi sana sisi wanawake tunapenda kuhesabu mafanikio labda kwa kutazama nafasi za uongozi. Lakini Mheshimiwa Rais Samia, mtakumbuka ile mara ya kwanza 2016 wakati akiwa makamu wa rais, wakati alipoteuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa katika high level panel ya Women Empowerment, alianzisha kitu kilichokuwa kinaitwa majukwaa ya wanawake kiuchumi. Yale majukwaa yalikwenda yakasinzia, lakini rasmi baada ya kuwa rais ameamua kwamba swala la wanawake kukaa na biashara za vitumbua kila siku, tangu Januari mpaka Januari ni vitumbua, tangu Januari mpaka Januari ni maandazi, akasema hapana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho amekisisitiza ni kwamba sasa hivi yale majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi yatafufuliwa. Yale majukwaa yanaanzia tangu ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji na mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya taifa. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kwa kweli unaona dhamira. Huwezi tu ukategemea kuwa na viongozi katika ngazi ya juu, ni lazima uhakikishe huku chini kuna msingi, na msingi ni wanawake.
Inaonekana wanawake tayari tumeshaamka. Tuko tayari katika mapambano ya kutafuta usawa katika nyanja zote. Vipi wanawake walioko pembezoni? Taarifa hizi za ukombozi kwa mwanamke zinawafikia?
Turudi kwenye ile spirit. Nakumbuka kipindi kile cha 2016, 17 kulikuwa na uzinduzi, kulikuwa na harakati kubwa sana za haya majukwaa. Nadhani ilikuwa ni mwendelezo mzuri ambao wanawake wanakaa wanajiorganize wenyewe, wanakaa wanashirikishana, na inakuwa rahisi kwenda kuwafikia wanawake wakiwa kwenye majukwaa kuliko tukisema tunategemea hizi ruzuku za halmashauri ambazo ni ngumu na zimeleta kidogo sintofahamu, kwa sababu unakuta wanaofaidika kuna mahali kwingine hata ukienda unauliza ni nani amefaidika haijulikani. Lakini tukiwa kwenye majukwaa inajulikana jukwaa limepata kitu fulani na linafanya kitu fulani. Lakini vile vile kwenye majukwaa swala sio kusubiri tu kupewa ruzuku, ni katika kuangalia wanajikwamuaje kuendelea. Saa hizi tumeingia uchumi wakati wa viwanda. Je, haya majukwaa yatakwendaje, yatajiongezaje kuweza na yenyewe kushiriki katika uchumi wa viwanda? Aidha kwa kuwa na viwanda, pili kwa kuhakikisha zinajihusisha na shughuli za kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao au wa bidhaa zao ambazo wanazifanya, kuliko kukaa tu wanasema wanauza mahindi nje, wanauza nini. Labda waangalie yale mahindi wanayaboresha kiasi gani, kuyapa thamani zaidi. Badala ya kusema korosho tunakwenda tunauza korosho, ni kuangalia bidhaa zinazotokana na korosho zinazalishwaje hapa hapa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wanawake wa vijijini, kupitia majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kama wote tutachangamkia hiyo fursa, majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ndio utakuwa mkombozi mkubwa. Na tunakumbuka siku ile ya demokrasia ambapo Mheshimiwa Rais aliweka ahadi yake akisema kwamba kuanzia mwaka huu wa fedha atahakikisha kwamba sasa hivi huo mpango unakuwa ni wa kitaifa, unaingia kwenye bajeti. Tunategemea kwamba bado hata ukiingia kwenye bajeti wanawake tunatakiwa tujipange. Badala ya kusema tuchukue kwa ajili ya kuzalisha vitumbua maandazi, tuwaze kwenda kwenye uchumi mkubwa, kuanzisha viwanda vidogo vidogo, kama ni miradi ile miradi ya kimkakati ambayo itatutoa, labda tuwe na mashine za kutengeneza mafuta kwenye maeneo ambayo ni ya kilimo na vitu vya namna hiyo. Hapo ndipo tutaweza kuona faida ya kuwa kwenye majukwaa. Lakini kama tutakaa unasubiri majukwaa yakupe mtaji ambao utakwenda kupikia maandazi ambayo na yule anapika maandazi, hiyo sio. Sasa hivi nchi yetu iko kwenye uchumi wa kati. Kama tunataka kufaidika na keki ya taifa, ni lazima na sisi tucheze na ile mwendo wa maendeleo ambao nchi yetu inakwenda. Kwa hiyo mimi nadhani wakati katika uwanja wa siasa na uongozi tunasema tungependa bado sura za wanawake kwa sababu tupo tuweze kuwepo, lakini vile vile kwa ujumla wetu tumeandika historia, lazima tushiriki kimkakati kwa kuhakikisha Tanzania imefika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Lazima tushiriki kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Wanawake tumiliki viwanda, wanawake tushiriki katika kuendesha viwanda.
Kama ilivyo kawaida ya mwanamke katika malezi bora ya familia yake, lakini mwanamke huyu huyu pia ni kiungo mzuri katika majukwaa kutetea ama kudai haki za wanawake na watoto.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukilalamikia historia kwamba mila zetu na tamaduni zetu zimemweka mtoto wa kike nyuma. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ufahamu umekwenda mpaka maeneo ya vijijini ambapo umuhimu wa michango, kuthamini michango ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume imeweza kupewa kipaumbele. In fact ni muda kwenye miaka ya 90 mpaka 92 nilikuwa nafanya utafiti na wenzangu kule Shinyanga, na tunajua kwa Wasukuma wanasema Msukuma yeye mambo yake anahesabu ng'ombe. Lakini kule tunakwenda unauliza watu, we umeolewa kwa ng'ombe wangapi? Anakujibu nimeolewa kwa pendo. Yani anampenda kijana hata kama hana zile ng'ombe za kumlipia mahari, bora mradi yeye ndo kaamua, anasema ameolewa kwa pendo. Na hicho ni kitu kimekaa kinakubalika. Sasa unaweza kukuta kwamba katika mahusiano ya namna hiyo, ina maana vijana wetu wanaweza kukaa wakashiriki.
Nini kipewe kipaumbele katika kuweka kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu?
Kikubwa ni tuzidi kama wazazi, kama jamii, kuweza kuelimisha vijana wetu wote wa kike na wa kiume kwamba maisha yanawategemea wote wawili, wasichana Wavulana. Maana yake unasema tumeingia uchumi wa kati sasa hivi. Kama tuko kwenye uchumi wa kati, haiwezekani ukasema uko kwenye uchumi wa kati alafu unategemea jinsi moja tu, wanaume tu. Na nadhani tumeona sasa hivi ni jambo la kawaida. Kuna familia nyingi sana sasa hivi unakuta mke ana kipato kuliko mume, lakini bado zimesimama na wanaheshimiana na wanaendelea vizuri. Mume ana kipato kuliko mke, wanaheshimiana, wanapanga pamoja, wanakwenda. Kwa hiyo iwe ni kitu ambacho tunakiendeleza kuwaelimisha watoto wetu, kuelimisha familia zetu kwamba ili tuweze kuendelea tunahitaji kwenda pamoja. Na hicho ndio kitu ambacho vile vile kinajionyesha tukiwa katika ngazi ya kitaifa kwamba tunahitaji tuwepo wote. Ukiwa na watu aina moja tu, wanaume tu, maendeleo yanasuasua, lakini tukiwa na wote wanaume na wanawake, the way tunavyochukulia jambo fulani inatusaidia kufikia mwafaka ambao unatutoa pamoja kwa wema zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi vijana wetu wote wa kike na wa kiume wanaelewa, wameshafikia uelewa wa kuona umuhimu wa wote wawili, wanawake na wanaume, kuwa na majadiliano katika kuamua njia ya maendeleo.
Ushiriki wa wanawake katika vyama vya siasa nao ukoje?
Kwa mwaka huu 2022 mimi kwangu nauona ni wa kihistoria, ni maadhimisho ya kihistoria. Na kwa wanawake wenzangu ninasema, naomba nirudie kauli ambayo alisema Mheshimiwa Rais siku ya demokrasia, fursa ikija ikamate. Kwa hiyo imepatikana hii fursa ambayo tuko nayo sasa hivi. Tuna kiongozi ambaye vile vile ni mwanamke ambaye anaelewa ni jinsi gani wanawake tunajua kuchakarika na kuweza kufika pale juu. Sasa fursa haiji mara mbili. Imefika safari hii, tuitendee haki. Kwa hiyo na sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba katika hiki kipindi ambacho Mheshimiwa Rais yuko madarakani, tunajitahidi kwa juhudi zetu zote, ya zile ndoto zetu zote tulizokuwa tunazifikiria ziweze kutimia. Na zitatimiaje? Ni kwa sisi kushikamana, ni kwa sisi kujituma zaidi, ni kwa sisi kuhakikisha ile 50 kwa 50 tuliyoipanga inatimia. Tunaelekea mwaka 2025. Lazima kujipanga ni sasa. Nadhani kuna vyama vitatu vya siasa mwaka huu vina uchaguzi za ndani. Hivyo vyama ambavyo vina chaguzi za ndani, tuanze kuona mabadiliko, ushiriki wa wanawake, kuhakikisha tunapitisha wale viongozi ambao wanaamini katika usawa na haki. Tukiwaweka wale, then tuna uhakika kwamba ikifika 2025 uongozi wa nchi yetu utakuwa na taswira ambayo inapendeza sana. Kwa hiyo hicho ndio wito wangu, wanawake tujipange, fursa haijirudii mara mbili. Imefika, tumeshikwa, tushikamane na tuhakikishe tunaitumia kutimiza malengo yetu, hasa yale ya 50 kwa 50.
Mwanamke katika uzalishaji na utunzaji familia hayuko nyuma. Je, mchango wake unatambulika?
Tunaona jamii ikimtambua mwanamke katika nafasi mbalimbali kwamba mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni mzidishaji, mwanamke ni muunganishi. Mwanamke anaposimama katika nafasi hizi katika kutimiza wajibu wake na katika kuhakikisha kunakuwa na mabadiliko kwenye jamii, tunaona mwanamke huyu akifanya mambo makubwa, akifanya mambo mazuri, akifanya mambo ya kihistoria. Nitoe rai kwa wanawake wote kwamba jamii kwa asilimia kubwa imepunguza ile usawa wa kijinsia. Changamoto ambayo ilikuwa hapo kwanza ya kumbagua mwanamke au kuona mwanamke si kitu au kumuona mwanamke si kiumbe chenye thamani imepungua kwa asilimia kubwa, na jamii imemwamini mwanamke na imempa nafasi na fursa mbalimbali ambazo mwanamke anaweza akazitumia kuonyesha uwezo wake. Katika mwaka huu wa 2022 tutumie nafasi zetu, tusimame kwenye nafasi zetu, tutumie wajibu wetu ili tuhakikishe jamii yetu inakuwa sehemu bora ya kuishi. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake katika kuhakikisha jambo hili linatimia kwa maendeleo yetu binafsi, familia zetu na taifa kwa
Kwa majina naitwa Zaituni Njovu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zaina Foundation.
Taasisi yetu tunawawezesha wanawake kwenye masuala mbalimbali ya teknolojia. Kuelekea siku ya wanawake duniani na kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Kwanza kwa sisi katika organization yetu tunaona kwamba wanawake wameendelea sana kwenye masuala ya teknolojia. Hata tukiangalia kwenye vyuo vyetu vikuu, wanawake sasa hivi na wao wanajiunga kusoma kozi kama za computer science na mambo ya engineering. Kwa hiyo hata kwa watu tulioajiri katika ofisi yetu, unaona mimi ni mkurugenzi ni mwanamke, program manager ni mwanamke na watumishi wengine kwa 80% ni wanawake. Lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania tunaona kwamba kwa mara ya kwanza tumempata rais ambaye ni mwanamke na tunaona uongozi wake ni mzuri na miradi ya maendeleo inakwenda kama kawaida. Lakini pia tunaye katibu wa bunge ni mwanamke, tunaona shughuli za bunge jinsi ambavyo zinaendeshwa kwa ustadi mkubwa na kwa umakini mkubwa. Vile vile tuna waziri wa ulinzi ni mwanamke na tunaona kwamba ulinzi wa nchi yetu umeimarika na hatuna shida yoyote kwenye swala la ulinzi. Kwa hiyo wanawake tunaweza kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu Tanzania, lakini na duniani kwa ujumla. Kuelekea usawa wa kijinsia na uchumi endelevu, tunawaasa wanawake mbalimbali waendelee kujitokeza, kwa mfano kwenye nyanja ya uchumi, waendelee kujihusisha na shughuli mbalimbali za biashara na hata kuanzisha makampuni makubwa wanawake. Lakini pia kwa upande wa siasa, tunawaomba wanawake wale ambao unajiona unaweza na bado haujajitokeza, ujitokeze zaidi ili uweze kupata nafasi ya kisiasa. Lakini pia kwa upande wa elimu, tunawaomba wazazi waendelee kuwawezesha watoto wao wa kike ili waweze kupata elimu mpaka kwa ya ngazi ya juu kabisa, hasa hasa kwenye masuala ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani kama masomo ya sayansi. Tunawaasa sana watoto wa kike waendelee kusoma masomo ya sayansi na wajitahidi sana pale wanapopata fursa yoyote, ili baadaye ule usawa wa kijinsia kwa wanawake katika maendeleo endelevu uweze kukua zaidi ya hapa tulipofika. Changamoto ambazo wanawake ama watoto wa kike wanakutana nazo ni ule tunasema ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo tunaomba jamii itukubali wanawake na iamini kwamba wanawake tunaweza, na tukipewa nafasi tunaweza kufanya vizuri kabisa na tukaleta matokeo ambayo ni chanya kwa manufaa ya jamii nzima. Kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, na waasa na waambia wanawake wote Tanzania nzima tuendelee kujihusisha katika masuala mbalimbali ya kielimu, lakini pia tujiongeze katika masuala ya biashara, lakini pia tujiongeze na tujihusishe sana kwenye masuala ya siasa.
Mtazamaji wa ITV, na hapa tumefikia mwisho wa makala yetu hii ya jarida la wanawake, ambapo leo katika harakati za kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi. Kauli mbiu inatuambia kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Usikose kipindi kijacho cha jarida la wanawake wiki ijayo, ambapo itakuwa kilele cha siku hii ya wanawake duniani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.